Kata yetu ya Mbinga mjini ina matatizo ya giza wakati wa usiku. Ninamwambia mbunge wangu atakapokuwa bungeni na atakapokuwa anafanya shughuli za kibunge aweze kuyatatua matatizo ya taa ili mji wetu huwe unapendeza wakati wa usiku hata umeme ukizima. Tuliona miaka ile ya nyuma walifunga taa, lakini taa zile zote leo tumepata hasara na hazifanyi kazi. Nitamshauri mbunge aweze kubadilisha hata kuweka sola, mji wetu huu unapendeza. Hatuwezi kuita mji wakati ni giza. La pili, nitamshauri mbunge tutengeneze dustbin au maguba makubwa kwa ajili ya kuhifadhia taka zinazozalishwa na wafanyabiashara. Ukienda soko la mitumba takataka zimezagaa. Ukija hapa napo vile vile hata soko la Misheni nalo takataka zimezagaa. Hivyo basi nitamshawishi mbunge kushirikiana na mimi, na hata pia katika kwenye mabaraza yetu nitashawishi tuweze kushughulikia haya matatizo. Pia tuondoe kero za wafanyabiashara. Leo hii wafanyabiashara walioko Mbinga mjini wanalipa kodi ya usafi shilingi 5,000. Hapo hapo ukifika stendi, wale wafanyabiashara wa stendi wanalipia pia shilingi 2,000 usafi wa korido, wakati hakuna mtu anayefanya usafi. Kero hii mimi nitaiwasilisha kwa mbunge ili tuweze kushirikiana na kutatua tatizo hili. Pia katika kero hii ya ukusanyaji ushuru wa usafi, hakuna mtu aliyekaa na watathmini wakatathmini hesabu halisi ya usafi ni gharama kiasi gani. Hivyo basi nitamshawishi mbunge wangu tukae chini na wafanyabiashara tuweze kulitatua tatizo hili, watu walipe kodi stahiki na kodi kandamizi ziweze kuondolewa. Kwa mfano shilingi 2,000. Shilingi 2,000 umemwambia mtu alipe, lakini hakuna anayefanya usafi. Hii ni kero kwa wafanyabiashara, inawaibia tu hela zao. Kero ya tatu nitakayoshughulikia na mbunge wangu ni kupasuka kwa jengo la ghorofa lililoko ndani ya stendi. Jengo lile limekuwa hatarishi kwa uhai wa binadamu na kwa uhai wa wakazi wa Mbinga wanaotumia vibanda vya majengo ya ghorofa. Kwa siku yoyote linaweza likaporomoka tukaua wadau na wafanyabiashara wetu na wananchi wa Mbinga. Hizo ndizo kero ambazo mbunge wangu nitaomba tushirikiane. Pamoja na hayo, nitaomba kukarabati miundombinu ya machinjio. Ukipita leo kwenye machinjio, miundombinu yote imebomoka, jengo halipendezi. Nitashirikiana na mbunge ili tuweze kutatua tatizo hili, na nitaomba wafanyabiashara nao watuunge mkono kutatua kero hii ambayo inawatatiza wale wanaohusika kwenye machinjio. Nitamshawishi mbunge wangu na serikali itakayokuwa inaongoza ili tuweze kujenga daraja linalounganisha kati ya Mbiku na watu wa Ruvuma kule ng'ambo Soweto. Kuna njia hapa katikati haipitiki na magari, tutanue ile barabara tuweze kuwaruhusu watu wapite pia hata na magari. Pamoja na yote, mbunge wangu nitaomba atumie muda wake pamoja nami tuweze kujenga maguba. Kama tutafanikiwa kujenga maguba au itakuwa ni ngumu, basi tuweze kununua yale maguba ya kukokotwa na gari. Watu wakusanye takataka wakatie kwenye guba lile na kukokotwa na gari, kisha gari ije ivute ipeleke ikatupe uchafu kunakohusika. Katika soko la Misheni, Mheshimiwa mbunge ambaye unasubiri kuapishwa, tuna kero ya vyoo. Pale pana choo kimoja, watu wote akina mama na akina baba wanatumia mlango mmoja. Hivyo basi nitakuomba kwa kushirikiana na wewe tuweze kuongeza matundu ya vyoo ili wale watu wajisikie amani wanapoenda, sio kuviziana wanapoenda kuposti shughuli zao za maisha yao. Nitaomba pia mbunge, kero hizi zinazokuhusu wewe uweze kuzishughulikia, kujenga vibanda kwenye nafasi zilizoachwa wazi pale soko la Mission.
Kukosekana na kutokuwa na vibanda katika eneo lile linasababisha kutokuwa na ulinzi wa uhakika. Hivyo tukijenga vibanda vinavyozunguka eneo lile, tutakuwa tumeimarisha ulinzi na wale wanaofanya biashara mle ndani wataweza kufanya biashara zao vizuri na kwa uhakika. Na baada ya hapo nitakuomba mbunge tushirikiane kujenga mageti yatakayokuwa yanazuia wezi au watu wabaya wasiingie kuiba katika eneo lile la soko. Pia katika soko lile kuna kero zifuatazo. Katika jengo lililojengwa soko kuu ndani halina meza za wafanyabiashara wanaouza dagaa, samaki na matunda. Nitaomba zijengwe meza ambazo zitakuwa na milango au vibanda vya kufungia mazao yao au biashara zao wakati wanafunga soko. Pia Mheshimiwa Mbunge, kuna matatizo katika shule zetu. Shule zetu, shule ya sekondari Mbinga Day na shule ya msingi Mbinga au Mazoezi, madarasa yao nimetembelea yamebomoka sana, hayana sakafu imara. Kwa hiyo nitakuomba Mheshimiwa Mbunge, katika ngazi yako tuyashughulikie haya tukishirikiana na mimi, ili watoto wetu wakae mazingira mazuri, waweze kusoma vizuri, wasiwe wanachafuka na vumbi. Mheshimiwa Mbunge, katika kazi hii utakayokuwa unaifanya, nitaomba linunuliwe gari rasmi kwa ajili ya kukusanya takataka hapa mjini.